To observe those, and we'll come back to him in a short while for him to give us an update on that. Before that happens, we look into other stories where Kakamega County Assembly Speaker James Namatsi has lamented increased harassment and intimidation of MCAs following the Ikolomani Gold saga, where more than 4 people have already lost their lives from the deadly protests. Namatsi faulted the whole process, saying it was not anchored in law and that area leaders and locals were not involved in public participation to establish feasibility of the project. On Friday evening, the police arrested more than 60 people and the two Kakamega MCAs whom they linked with inciting locals to protest the takeover of the Shanta Gold Company, a private investor to mine gold in the area, estimated to be worth 683 billion shillings. The locals have been holding protests to resist plans to relocate more than 600 families to pave way for the Shanta Gold Company to start exploration, citing that the company did not follow due process, including public participation.
Nimesikitishwa na habari ambayo tumepata kwamba Mheshimiwa Anne Mulwale kutoka Ikolomani na Mheshimiwa Arcadius Liyai, hao wote wameshikwa na wamepelekwa kwa kituo za polisi mbalimbali, na hata huyo Arcadius Liyai hajulikani mahali ako. Mheshimiwa Anne Mulwale ametuhumiwa kwamba amesema maneno ya kuchochea. Wakati hii kitendo ilikuwa inafanyika hapo Alhamisi, Anne Mulwale alikuwa Kakamega kwa assembly akifanya kazi yake ya uheshimiwa. Hakuwa kwa mahali ambapo watu walikuwa wanapiganiwa, hakuwa amekuwa invited kwa hiyo public participation ambayo walikuwa wanafanya. Wanataka kutoa wananchi wetu wakuwe relocated mahali pengine. So it is compulsory acquisition kwa kimombo. Compulsory acquisition iko na procedure yake ambayo ni very elaborate. Hawa wananchi wanatakana waelezwe, je, hii compulsory acquisition inafanyika namna gani? Step by step. Sio kwanza kuja hapa na polisi na vurugu na vurumai, kwanza kushoot watu alafu mnasema mmekuja public participation. That environment is not an environment ambapo watu wangeweza kukaa na waweze kuongea mambo yao kinaga ubaga.